Ludovick Fred ni daktari wa saratani kwenye teknolojia ya mionzi kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Mwezi wa 10 ni mwezi maalum katika mapambano dhidi ya saratani dunia nzima, na Tanzania kwa sababu sio kisiwa, tunaungana na dunia nzima katika mapambano dhidi ya saratani ya matiti. Na kwa Tanzania saratani ya matiti ni moja ya saratani ambayo ongezeko lake ni kubwa sana kwa kina mama. Ni saratani ya pili kwa ongezeko la idadi ya wagonjwa wapya kila mwaka. Asilimia 10 ya wagonjwa wote wa saratani nchini wanaopatikana ni saratani ya matiti, na asilimia 99 ni wanawake na asilimia 1 ni wanaume. Sasa tukiangalia ongezeko la wagonjwa wapya kwa ujumla, kila mwaka tunapokea wagonjwa zaidi ya 40,000 kwa sasa, wagonjwa wapya wa saratani. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari za mapema, na tumeona kwamba kwenye saratani za matiti viko visababishi ambavyo kweli haviepukiki, kama vile jinsia, umri, urithi wa baadhi ya vinasaba na kwenye familia. Kwa hiyo tunawasihi wadau wote mbalimbali kama ambavyo wamefanya hapa Sisters in Imaan kuweza kufikia jamii kwa ku organize jamii kupata elimu zaidi juu ya saratani, kuielimisha jamii zaidi, hasa akina mama ni waathirika wakubwa sana wa saratani, ukizingatia tu sio tu saratani ya matiti bali saratani ya mlango wa kizazi ni moja ya saratani ambayo inaongoza nchini kwa wingi wa visa. Asilimia 23 zaidi ya wagonjwa wapya nchini ni akina mama wanaopata saratani ya mlango wa kizazi na asilimia 10 ni wanaopata saratani ya matiti. Kwa hiyo ni wito kwa jamii mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi, wadau kuungana kuhakikisha tunaielimisha jamii kwanza kujua ugonjwa wa saratani, matibabu yake na kufanya jitihada mbalimbali katika kuelimisha jamii kupunguza vihatarishi ambavyo vinaepukika. Saratani ina vihatarishi ambavyo vinaepukika na saratani katika hatua za awali inatibika na matokeo ni mazuri sana.
Gap kubwa ambayo ipo katika jamii kuhusiana na elimu ambayo watu wengi wako nayo. Kwa kweli jamii yetu kubwa watu hawana elimu ya saratani, sio tu ya matiti, saratani yote kwa ujumla. Na kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanahusiana na saratani, kwa sababu tu watu wanafikiri saratani ni ugonjwa ambao wa tofauti, wa kutisha sana, au ni ugonjwa ambao wa ajabu, lakini sivyo hivyo. Tuna magonjwa mengi sana mazito ambayo yanampata binadamu yoyote yule, lakini watu wamekuwa wakichukulia saratani kidogo tofauti. Basi sisi hapa kama Sisters in Imaan tumeona kuna kila sababu ya kufanya uhamasishaji huu kwa ajili ya jamii yetu iweze kupata elimu sahihi. Na hapa tulikuwa tuko na daktari bingwa wa masuala ya saratani, ameweza kuelimisha, ameweza kujibu maswali mengi sana ambayo watu walikuwa nayo, na wameweza kupata faida na kuona namna gani ambavyo saratani inaweza ukajikinga nayo, na utakapogundulika mapema basi inakuwa rahisi hata kupata matibabu yake.
Kwa jina naitwa Gloria Kida, ni shujaa wa saratani ya matiti miaka 13 na ni mkurugenzi mkuu wa Shujaa Cancer Foundation. Niko hapa leo hususan kuwatia moyo wa Tanzania na jamii kuwa saratani, ugonjwa wa saratani upo na huu ni mwezi wa saratani ya matiti. Kikubwa watu kujipenda, kujichunguza, na hata utakapogundulikana kuwa na saratani ya matiti au saratani yoyote usiogope. Fanya uchunguzi, pata tiba sahihi, unaweza kupona na ukawa vizuri, ukaendelea vizuri na maisha.
Mimi naitwa Heiko, natokea Mikocheni. Kwanza mimi mwenyewe kwanza ni cancer patient. Nimeshapata cancer na binti yangu amekufa na cancer. Kwa hivyo imenibidi kuja hapa nije kupata elimu zaidi kwa sababu na binti mwingine tena. Kwa hivyo nimefaidika kwa sababu sijawahi kwenda kwenye darasa kama hii. Nimefaidika kuona kwamba kansa haiambukizi au unaweza kupata kutokana na familia lakini haimwambukizi mtu. Pia nimefaidika kujua kwamba kansa Ni ugonjwa ambao ukiwahi unapona na unatibika. Ukiwahi na mapema unapona na unatibika. Kwa hivyo ni darasa nzuri, hasa pia ingekuwa kama mnaweza kufanya mara kwa mara kwa kizazi cha vijana, vijana wapate kujua. Mimi leo na miaka 70 na nimefanyiwa, nimetolewa na binti yangu, lakini amekufa 40, amekufa 40 kwa sababu amechelewa. Kwa hivyo imespread. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na nimefaidika kwa kweli. Na pia ndio maana nimenunua vitabu napelekea watoto wangu ambao bado wako wazima na hawajapata kensa. Kwa hivyo kama ikitokea kama makongamano kama haya ni muhimu sana sana tena, kwa sababu watu wanakuwa hawana nafasi ya kwenda mahali mpaka wameitwa. Na kensa sasa hivi pia imekuwa nyingi sana, sio kama vile zamani. Yaani watu wengi wanakufa na kensa sasa hivi. Mimi katika ujana wangu nilikuwa sisikii watu wanakufa na kensa, lakini sasa hivi katika utu uzima huu na uzee huu ndio kwanza nasikia watu wanapokufa na kensa.